Baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo ya Mandera wameishtumu tume ya uchaguzi nchini na chama cha Jubilee kwa kile wanasema ni kupanga njama ya kuhakikisha ushindi kwa gavana wa sasa Ali Roba.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda, wanasiasa hao kutoka kaunti ya Mandera wametamautishwa na jinsi tume ya IEBC inavyoendesha mambo. Wakiongozwa na Hassan Nur Hassan ambaye anakimezea mate kiti cha gavana Ali Roba kupitia chama cha EFP, waliinyoshea kidole cha lawama tume ya IEBC kwa kile wanasema ni njama ya kuhakikisha Ali Roba anawazima wapinzani.
They are people who are determined to win this election and not otherwise. The appeal to our opponents, the votes are with the voters.
Na si hayo tu, wameitishia kuunga mikono muungano wa NASA endapo chama cha Jubilee kitaendelea kuichezea turufu na haki za wakazi wa kaunti ya Mandera.
Mpango ya vibaraka wa Jubilee kule Mandera wa kujaribu kuiba kura kwa njia ya kuharibu Register of Voters wa Mandera ili watu wasiweze kupiga kura ni jambo ambao inaweza kuleta shida na jambo ambao itatufanya tufikirie tena uhusiano ambao tuko nao na Jubilee.
Kando na siasa, viongozi hao wamevilaumu vyombo vya usalama kwa shambulizi la hapo jana eneo la Elwak, kwani wanadai ni hali ya kutamausha maafisa kushinda kukabiliana na wahalifu ili hali walikuwa mita chache na walipotekeleza unyama huo. Faisal Abdurrahman, KTN News.